Kongamano la watumishi wa Mungu, kamati ya maandalizi ya semina, makongamano na mikutano ya Injili chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia kongamano kubwa la wachungaji na wake zao litakalofanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha. Kongamano hili ni la siku mbili tu, kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 3 mwezi wa 9 2022. Kongamano litaanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni. Chakula kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Kumbuka, kongamano hili ni kwa ajili ya wachungaji na wake zao tu.
Ninayewapa vipawa na karama na huduma maalum, wana shule maalum. Hawezi kwenda kama wengine. Watapita mahali ambapo ni paaibu. Utafika mahali utakataliwa, alafu nione mpaka hapo utaacha kunisikiliza ama utajiunga na wanadamu. Na ukijiunga nao unakuwa mwanadamu wa kawaida. Uungu wangu utabaki ile level ulioshindiwa mtihani. Maono yake ni makubwa, hawezi kuyafikia mpaka unaenda kaburini. Ulishindiwa wapi mtihani wako?
Ndiyo, ni siku mbili za Mungu kusema na huduma yako. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ikiwa wewe ni mchungaji, unakaribishwa. Maana Mungu ana ujumbe juu yako na juu ya huduma ulionayo. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Wachungaji wote mnakaribishwa.
Wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao, wakiwepo washirika wetu ambao wako mbali, tunawakaribisha sasa katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
We welcome our viewers on social media on this service. We welcome you all in the name of Jesus Christ.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 tunanukuu maneno ambayo Yesu Kristo aliyasema.
Luke chapter 4 verse 18.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
The Spirit
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sema amina.
Say amen.
Huyu ni Yesu Kristo, aliandikiwa maneno haya kutoka kitabu cha Isaya. Nabii Isaya alitabiri kwamba Kristo atakapokuja nini atafanya.
This is a prophet that came from Isaiah about Jesus Christ when he come and what he will do.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu Kristo alipozaliwa katika mwili wa damu na nyama, na hatimaye umri wake ulipofika, akaanza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu.
And when Jesus Christ was born and he grew up to the age that he could spread the gospel of Christ, of God.
Ndipo alipoitisha gombo la chuo mahali palipoandikwa maneno haya sawa sawa na kitabu cha Isaya alipotabiri Isaya nabii.
And then he quoted these words that Isaiah prophesied.
Ndipo akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
And then he says, the Spirit of Lord is on me,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
because he have anointed me to preach good news to the poor.
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
He have sent me to proclaim freedom to the prisoners
na vipofu kupata kuona tena,
and the blind to be able to see again,
kuwaacha huru waliosetwa,
to set free the ones that was bound,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
and to proclaim the year of the Lord that is favored.
Kila mtu anapofunguliwa huwa anapata kibali.
Every person that's be delivered get a favor.
Kibali cha kuishi, kibali cha kufanya kazi zake, kibali cha kuwa na furaha.
The favor to live, the favor to do their works, and the favor to have peace.
Mtu yoyote aliyefungwa huwa hana furaha,
A person who's bound is not happy.
huwa hana amani.
He knows always not happy.
Wakati mwingine hawezi kufanya kazi zake zinavyotakiwa.
Sometimes he cannot perform his duty accordingly.
Kwa nini? Kwa sababu ni mfungwa.
Why? Because he's a prisoner.
Angalia wafungwa wote walioko katika ulimwengu wa damu na nyama, walioko magerezani.
See the physical prisoners in the physical world.
Hawawezi kufanya maendeleo yao.
They cannot do their duties.
Hawezi kutembelea watu wengine.
They cannot visit others.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anajijua yeye ni mfungwa na yuko hapo hana uhuru wake.
In another way, they know that they are prison. They know they don't have their freedom.
Watu wengi wanafungwa katika ulimwengu wa roho namna hiyo.
Most people are bound in the spiritual realm that way.
Mungu alipochungulia dunia na akasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo.
When God was seen to the world and he sent his son, Jesus Christ,
Mungu alipoupenda ulimwengu aliwahurumia wanadamu waliokuwa wamefungwa.
when he loved the world, he felt pity to the human that were bound.
Katika injili yote ama maana yote ya Yesu kuletwa duniani,
In all the gospel, in the meaning of Christ to be brought on the earth,
saa yake ilipofika
when his time was up,
akaingia katika nyumba ya Mungu,
he entered to the home of God.
akaitisha gombo la chuo,
He called on the word of God.
akafungua mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu.
He opened the verse that says, the Spirit of God is on me.
Kwa maneno mengine alikuwa anasema ndio saa hii mimi na Roho wa Mungu.
In another word, he will say, right now I have the Spirit of God.
Na Roho huyo wa Mungu aliyekuwa juu ya Yesu Kristo
And the Spirit of God that was on Jesus Christ,
anaeleza kazi zake ni nini anazokwenda kuzifanya kupitia Yesu Kristo.
he explained the work that he was going to do through the Holy Spirit.
Akasema, maana amenituma kuwahubiri maskini habari njema.
He says, he have sent me to proclaim the good news of gospel.
Yesu Kristo hakujituma kuhubiri habari njema.
Jesus Christ did not send himself to preach the good news of God.
Akaweka wazi kwamba Mungu amemtuma kuhubiri habari njema.
He put it transparent that God have sent him to preach a good news.
Ananukuu habari ya baba yake aliyesema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili akamtumie.
He's quoting the word that his father said through Isaiah that father gonna use him.
Kwa hiyo Yesu Kristo alitumwa.
So Jesus Christ was sent.
Na saa alipokuwa anamaliza kazi yake
And when he was about to finish his work, so he can be crucified.
ndipo aende msalabani, na baada ya msalaba akasema maneno fulani katika kitabu cha Yohana.
And after the cross, he says some few words in the book of John.
Akasema, mimi nilitumwa na Baba.
He said, I was sent by my Father.
Kwa hiyo akasema, na ninyi nyie wanafunzi wangu na watuma ninyi ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
And he said to the disciples, I'm also sending you to the entire world to preach to every living.
Watumishi wote ambao Mungu amewaagiza wao nao wanatumwa na Yesu Kristo
Every servants of God have been sent through Christ by the favor of God, our God Father.
kwa kibali cha Mungu Baba, kama Yesu Kristo alivyotumwa kwa kibali cha Mungu Baba.
Like how Jesus Christ was sent by the favor of our Lord God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi leo nimetumwa mbele yako
And also the man of God today have been sent before us by the favor of Jesus Christ, by the favor of the living Father.
kwa kibali cha Yesu Kristo, kwa mapenzi ya Mungu aliye hai. Roho wa Mungu yuko juu yangu
The Holy Spirit is on Bishop Elibariki Sumbe.
kama Yesu Kristo roho wake Mungu alivyokuja juu yake.
Like how the Holy Spirit was on Jesus Christ.
Asubuhi ya leo Roho wa Mungu yu juu yangu,
This morning, the Holy Spirit is on the man of God.
na lengo lake kubwa kuwafungua waliofungwa.
And the purpose is to set free the ones that have been bound.
Hivyo kila mtu aliyefungwa, kila mtu aliye na mateso, aliye na shida mbalimbali, aliye na magonjwa, Roho wa Mungu yu juu yangu kukufungua leo.
So every person that is being bound, whoever is suffering and have troubles, have sickness, the Spirit of God is on the man of God to set you free.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Iwe ni mahali hapa ama mahali popote unaponifuatilia, Mungu hajalishwi na umbali.
It may be here or anywhere that you're following the man of God, because the distance does not matter.
Nitakutangazia kufunguliwa kwako.
He's proclaiming to you your freedom.
Haihitaji mkono wangu kuja kwako,
It does not need his hand to come to you.
inahitaji Roho wa Mungu kuja kwako.
It needs the Holy Spirit to come to you.
Maana Roho wa Mungu yuko juu yangu kwa ajili ya kukufungua wewe.
Because the Spirit of God is on him to deliver you.
Biblia inasema
The Bible says, he has sent me to proclaim the prisons, their freedom.
kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Na mimi nitakutangazia muda mchache ujao
And me, I'm going to proclaim to you
kwamba kwa jina la Yesu Kristo aliyenituma
that the name of Jesus Christ who sends me and his Holy Spirit on me,
na Roho wake yuko juu yangu, nitakutangazia ufunguliwa na utafunguka.
I'm going to proclaim to you to be delivered and you're going to be free.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Na vipofu kupata kufunguliwa,
And the blind to be able to have their sight again, for they can see again.
wapate kuona tena. Maana yake kulikuwa unaweza kuona, lakini kuna namna fulani umefanywa kipofu.
You could see him back then. But there is a way that you have been made blind.
Iwe ni kipofu katika ulimwengu wa roho na huoni vitu vya kiroho.
Maybe it's spiritual blindness, and you don't see spiritual things.
Leo ni siku yako, utafunguliwa, utaanza kuona vitu vya kiroho.
Today is your day, you're going to be delivered and you're going to start seeing spiritual things.
Uwe ni kipofu katika ulimwengu wa damu na nyama,
You may be blind in the physical world.
macho yako yana shida na madaktari wamethibitisha macho yako yana shida.
Your eyes have problems. And the doctor have approved that your eyes have problems.
Nitakutangazia kupata kuona tena, na Roho wa Mungu atakufungua, utapata kuona tena.
I'm going to proclaim to you that you're going to see, and the Holy Spirit going to help you to see.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Na kuanzia hapo utakuwa ni mwaka wako wa furaha sana.
And from then, it's going to be a year of joy and happy to you.
Ni mwaka wako uliokubalika.
It's a year that have favor on you.
Na utaanza kusema, Yesu ulikuwa wapi wakati wote niliteseka?
And you're going to start saying,
Kumbe unaweza kufanya mambo makubwa namna hii.
Jesus, where were you all this time I've been suffering when you could do bigger things like this?
Na moyo wako utamuinua Mungu aliye hai.
And then your heart's going to glorify the living God.
Na Mungu atapata utukufu.
And God going to be glorified.
Na chombo chake kitaheshimika.
And his servants are going to be honored.
Na kutangazia katika jina la Yesu Kristo, uamini kwamba Roho wa Mungu saa hii yuko juu yangu.
I'm proclaiming to you, in Jesus Christ's name, believe that the Spirit of God is now on the servants of God.
Ondoa mashaka, ondoa hofu, maana hofu inaondoa imani,
Do not be afraid. Do not be scared. Because fear chases away the faith.
na mwenye hofu hakukamilishwa katika Mungu.
And whoever is afraid is not complete in love.
Na Biblia inasema wamwendeao Mungu lazima waamini ya kwamba yeye yuko
And the Bible says, the ones close to God must believe that he exists.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
And he awards the one that's seeking for him.
Kwa hiyo nataka niseme umekuja kumtafuta Mungu,
So I want to tell you that you came to seek for God.
unataka kiwango chako kiende hatua nyingine,
You want your level to be elevated.
unataka furaha kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako.
You want peace and joy in your marriage and your youthness.
Nina jambo moja tu ambalo Mungu amenipa asubuhi ya leo.
I have only one thing that God have given the man of God.
Roho wa Mungu ameachiliwa, yuko juu yangu.
The Spirit of God, he have released on the man of God.
Na dakika chache kuanzia sasa
And a few minutes from now,
utamwona akisambaa akitenda kazi ya baba yake wa Mungu aliye hai.
you're going to see him going all over to do the work of his Father.
Kama unaamini sema amina, mpe Yesu makofi.
If you believe, say amen and clap for Jesus.
Kama unaamini sema amina, mpe Yesu makofi.
If you believe, say amen and clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kufunguliwa na kutoka kwenye vifungo vya adui sasa ni ndani ya jiji la Mwanza. Kamati ya maandalizi ya huduma za mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili. Kwa mara nyingine, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza.
Unajua Bwana ameshuka hapa. Navunja hiyo beria, navunja hiyo vifungo, navunja hiyo vizuizi, nafungua ilo tumbo lotasa. Ewe majini, hautamfunga tena, hautazuilia uzao wao tena, hautawanyima furaha tena, hautawasimanga tena. Uzao wako na utangazio unafunguliwa, furaha yako imefunguliwa, amani yako imefunguliwa.
Mkutano huu utaanza tarehe 8 hadi tarehe 11 mwezi wa 9 2022. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Mungu akamwambia, utakuwa mtu wa kuwafungua waliofungwa. Ndiyo, ni siku 4 za Mungu kufungua watu katika jiji la Mwanza na viunga vyake. Mawasiliano ni 0766960220. Watu wote mnakaribishwa.
Nimesimama hapa mbele yako,
And the man of God is standing before us today.
Roho wa Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta asubuhi ya leo
The Spirit of God is upon him because he's anointed him this morning
kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
to proclaim for the prisoners to be free.
Wewe ni mfungwa?
You are a prisoner?
Ndiyo, wewe ni mfungwa.
Yes, you're a prisoner.
Wewe ni mgonjwa?
Are you sick?
Yes, wewe ni mgonjwa.
Yes, you're sick.
Wewe umefungwa?
Are you in prison?
Yes, wewe umefungwa.
Ndio, you're a prisoner.
Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, kila kifungo ulichofungwa ninakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
From this moment, in Jesus Christ's name, any bondage that is bound, I proclaim to you by the authority of the name of the Lord Jesus Christ, be released.
uachiliwe. Ile hati ya mashtaka iliyokufunga yenye uhalali, kwa kutiwa mafuta, nira zote zinavunjika.
That indictment that is binding you, that has legality, by the anointing, all the yoke is breaking.
Nasema nira zinavunjika, vifungo vinavunjika
All the yoke is breaking. The bondage is breaking.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, any bondage,
Kila kifungo, kila kifungo,
any bondage,
Kila magonjwa, nasema kila taabu na mateso,
Any sickness, any torment and sufferings,
kwa jina la Yesu aliye hai, aliyefufuka siku ya tatu,
in Jesus' name, the living God, the one who rose on the third day,
naamuru kila kifungo kiondoke kwako
I command every bondage to be broken in Jesus Christ's name.
katika jina la Yesu. Mateso ondoka,
Suffering leave.
taabu ondoka, shida mbalimbali ondoka.
Torment leave. All kind of troubles leave.
Nasema roho ya uchawi iliyokufunga, nasema roho ya uchawi iliyokufunga kwa jina la Yesu, naikemea kutoka sasa.
Spirit of witchcraft that is binding you. Spirit of witchcraft that is binding you. In Jesus' name, I rebuke you from this moment.
Achilia mtu huyu, achilia mtu huyu, achilia njia za mtu huyu.
Release these people. Release this person. Release their ways.
Get out!
Toka!
Get out!
Toka!
Ninaona mtu aliyeuawa katika ulimwengu wa roho.
I see someone that's killed in the spiritual realm.
Kuna watu waliuawa vipawa vyao.
There are people that their talents and gifts are killed.
Thamani yako kuwa Mkristo ni kile kipaji, kipawa, talanta uliopewa. Naona imeuawa.
The value for you to be a Christian is the gift and talents that God has given you. The man of God can see it is dead.
Biblia inasema watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba, sawa sawa na kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 30.
The Bible says, according to the book of Proverbs chapter 6 verse 30,
Watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba,
people will know the thief when he's stealing something.
lakini akipatikana atalipa mara 7 kwa jina la Yesu Kristo.
But once he's caught, he will pay 7 times. In Jesus Christ's name.
Kila aliyeibiwa kiwango chake cha kiroho,
Anyone that the value of your gift has been stolen from you.
kila aliyeshushwa kiwango chake cha kiroho, kila aliyeibiwa kipaji chake cha biashara, yes, saidia hapo.
Anyone that your value of talent, anyone that your talent has been stolen from you.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu,
Na muamuru shetani, rejesha kipawa cha watu hawa.
I command you, devil, return the talents of these people.
Alikuibia kipaji chako,
They stole your talents and gifts.
alikuibia kipawa chako, alikuibia kibali chako, akakuachilia mateso, akakuachilia taabu, akakuachilia shida.
They stole your talent. They stole your favor. And they release sufferings. And they release troubles. And they release problems.
Ninaamuru kutoka sasa, hayo mateso ya siri, hayo mateso kwenye ndoa, hayo mateso kwenye biashara yako,
I command from this moment all the suffering, the secret suffering, all the sufferings in the marriages, the suffering in your business,
hayo mateso kwenye mtaji wako.
the persecution in your capitals.
Shida ni kwa sababu umenyang'anywa kibali.
The problem is because they took your favor.
Narejesha hicho kibali na taabu ziondoke.
I restore your favor. And all the problems leave you.
Nasema narejesha kibali wewe
I declare, receive your favor in Jesus' name.
kwa jina la Yesu. Roho ya mateso,
And all the sufferings and persecution, the spirit of suffering and persecution that is in his home, leave from this marriage, leave from this youth.
roho ya mateso, ondoka kwenye mji huu, ondoka kwenye ndoa hii, ondoka kwa kijana huyu. Mateso ya mauti, ondoka Yara kwa jina la Yesu.
All the suffering with death, leave. Toka in Jesus' name.
Kuna mtu naona operation inafanyika juu yake.
The man of God can see someone that there's operation taking place.
Ninaona Mungu anafanya operation kwenye mwili wako,
He can see God is doing operation in your body.
na tumbo lako lilianza kuvimba.
And your stomach started to swell.
Kwa jina la Yesu Kristo unafunguliwa sasa, na hayo mateso yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, you are released now. And all the suffering leaves you. In Jesus Christ's name.
Na huo mwili unafunguliwa, na magonjwa hayo yanaondoka, hiyo pressure inaondoka, hiyo pressure inaondoka.
And that body is delivered. And those sicknesses living. That high blood pressure leaves. That high blood pressure leaves.
Nakukemea roho ya pressure kwa jina la Yesu.
I rebuke that spirit of hyperpressure. In Jesus' name.
Kuna mtu amechanganyikiwa,
There's someone that is suffering from mental illness.
amechanganyikiwa, wamempiga kwenye ulimwengu wa roho ufahamu wake,
You're confused. They've hit you in the spiritual realm on your mindset.
na kila wakati unasikia uchungu moyoni mwako.
And all the time you're so bitter in your heart.
Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kichaa uondoke.
In Jesus Christ's name, I command that mental illness to leave you.
Huo kichaa kwenye ulimwengu wa roho uondoke,
That mental illness to leave you in the spiritual realm.
na kwenye mwili wako unafunguliwa, na akili zako zinarudi sawa sawa, na ufahamu wako unarudi sawa sawa.
And your body is delivered. And your brain comes back to normal. And your mindset and your conscience come back to normal.
Ninakufungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I release you in Jesus Christ's name, the living God. In the name of the Lord Jesus Christ, the living God.
Unateswa na familia yako.
There's suffering in your families.
Naona nguvu ya kiganga ya baba yako, baba yao mahali alikotoka, kuna nguvu ya kiganga iliyorithi ile mizimu.
There's a problem that you're suffering in your family because of the spirit of witch doctors from your father's side, from their ancestors.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Familia yako inateswa.
Your family is suffering.
Ndio maana imekuwa na mateso familia yako.
That's why you're suffering in your family.
Wamesoma na wengine wameshindwa kusoma.
You are educated, and others could not be educated.
Wengine wameleta tabia mbaya nyumbani, wanafanya vitu vibaya.
Others, they do bad habits, they have bad characters.
Bwana ananiambia usilaumu watoto wako.
The Lord is telling the man of God, do not blame your children.
Muingie na kwenye toba.
Just go and have mercy. Pray for mercy.
Sababu naona hiyo roho kutoka kwa baba yao.
Because the man of God can see that spirit from your fathers.
Kizazi alichotoka baba yao.
The offspring where you come, the fathers coming from.
Kuna mizimu ilikuwa ina halali.
There were ancestors that have legalities.
Ndio maana kuna ishara ya baba yake, kuna vitu alipewa na babu yake.
That's why there's a sign that the things that your father was given by their grandfather.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru hiyo mizimu iliyotawala mji wako, iliyotawala ndoa yako, iliyotawala watoto wako, imeharibu na kazi zako, imeharibu na jina lako.
By the name of the Lord Jesus Christ, I command those ancestors that is covering your home, that is possessing your marriage, possessing and ruling your children, and is destroying your work, it destroy your name.
Watu wanakuchukia bila sababu.
People hate you for no reason.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, mizimu ondoka, achilia anga hili, achilia anga hilo, achilia ndoa hii, achilia watoto hawa.
In Jesus Christ's name, I command you now. Ancestors, leave. Release this. Release this heaven space. Release this marriage. Release these children.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Ah!
Toka!
Ah!
Toka!
But yet,
Thank you, Jesus.
you are free in Jesus' name. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Get out! Out!
Toka!
Out!
Toka!
Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu. Viewers all over the world, it's time for deliverance and healing as the man of God is going in our midst. People are receiving their healing and they're receiving their deliverance. Connect with us by faith. Connect with us by faith. Distance is not a barrier. You will receive your portion in the mighty name of our Lord and our Savior, Jesus Christ. It's a blessing that the man of God is walking in our midst to touch the people as the Holy Spirit is hovering all over the place. Do not miss out. Do not miss this chance. In Jesus' name, connect by faith and you will receive in Jesus' name. That's the evil spirit manifesting through this woman, you can see, because of the power of the Holy Spirit. And today, as we all know, the power of God is upon the man of God, specifically to deliver us and heal us.
Mwisho.
Final.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
What's your name and where you come from?
Majina yangu naitwa Agnes Kiminza.
Ndio. Unatokea wapi?
Nimetokea Nairobi.
Ulikuwa na shida gani?
What was your problem?
Nilikuwa na shida mwilini.
Ndio.
Nitasema kwamba nilipata kuona mtumishi wa Mungu katika runinga akiomba, na katika ile nakala nilikuwa nasikiliza alikuwa anaomba ujumbe wa Kenya.
Ndio.
Nikatamani sana kuwa niweze kufika mahali hapa. Nitasema ya kwamba nimepitia kipindi kigumu, nimekuwa na maumivu ya aina tofauti. Last year but one nilikuwa nimetravel India, nimeenda, nimesemekana ilikuwa na kansa ya matiti. Nikaenda pale nikatibiwa, nikarudi. Hapa nilikuja kwa sababu wakati nilipo watch pale ukihudumu, nilikuwa na tatizo ya mwili, bado nasikia maumivu, na tena nilikuwa nimetajiwa kifo. Wakati tuliingia gari kuja mahali hapa, nilianza uponyaji wangu nikiwa kwa gari ile yenye tulipanda ya kuja mahali hapa. Wakati tumefika pale Kisongo, Lodge pale venye tulienda kulala, nilihisi bado uponyaji ulikuwa tu unaendelea. Wakati nimeingia hapa, maombi ilipoanza kupita, siwezi eleza, nilikuwa nasikia tu mwili, yani vitu vinaachilia kwa mwili tu.
Vitu vinaachilia kwa mwili tu.
Kwa mwili tu.
Oh.
This lady, she's coming from Nairobi.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya uponyaji.
Her name is Agnes.
Ndio.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuja mahali hapa. Nilikuja na mume wangu ambao tulisafiri pamoja.
Uko na mume wako?
Nilikuja na mume wangu.
Okay, yuko wapi mume wako? Huyu ndio mume wako?
Huyu ndio mume wangu.
Ndio. Anachosema ni kweli, alikuwa anaumwa mpaka ameenda India na
Ya, alikuwa anaumwa na kansa ya matiti.
Sawa.
So nikampeleka India kwa miezi 9.
Okay.
Akatibiwa alafu tukarudi.
Ndio mkarudi.
Ndio.
Okay. Anasema alipokuwa mnaanza safari ya kuja akaanza kujifili tofauti.
Ndio, aliniambia anaanza kusikia moto, akasikia kichwa huku.
Oh.
Nasikia sasa kuingia hapa akaniambia ameanza kusikia the body was becoming freer.
Okay.
And she was feeling healing going on in her body.
Kwa hiyo akaanza kusikia uponyaji kwenye mwili. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hali hiyo isirudi tena kwenu.
That never to come back again.
Amen. Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Jina la Yesu.
Huyo ameharibika na nini?
Anavuta bangi.
Anavuta bangi.
Alikuwa chuo kikuu, sasa amewacha shule. Kwa fourth year university.
Na yuko wapi sasa hivi?
Tuko naye nyumbani.
Kwa nyumbani.
Anafanya wanasheria.
Anafanya wanasheria.
Pia huyu pia ni wakili, lakini huyu anamaliza sasa.
Umesikia kitu ilikuwa Mungu anasema kwenye kinywa changu?
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Ulisikia nini?
Kwamba Roho wa Mungu yuko juu yako.
Alafu nikasemaje juu ya familia?
Wataachiliwa.
Wataachiliwa. Kwa hiyo hata huyu ameachiliwa, utakuta hatavuta bangi tena. Umeelewa?
Amen. Glory to God. Glory to God. Toka.
Yuko huru.
You're free and your family is free in Jesus' name.
Kongamano la watumishi wa Mungu, kamati ya maandalizi ya semina, makongamano na mikutano ya Injili chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia kongamano kubwa la wachungaji na wake zao litakalofanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha. Kongamano hili ni la siku mbili tu, kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 3 mwezi wa 9 2022. Kongamano litaanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni. Chakula kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Kumbuka, kongamano hili ni kwa ajili ya wachungaji na wake zao tu.
Ninayewapa vipawa na karama na huduma maalum wana shule maalum. Hawezi kwenda kama wengine. Watapita mahali ambapo ni paaibu. Utafika mahali utakataliwa. Alafu nione mpaka hapo utaacha kunisikiliza ama utajiunga na wanadamu. Na ukijiunga nao unakuwa mwanadamu wa kawaida. Uungu wangu utabaki ile level ulioshindiwa mtihani. Maono yake ni makubwa, hawezi kuyafikia mpaka unaenda kaburini. Ulishindiwa wapi mtihani wako?
Ndiyo, ni siku mbili za Mungu kusema na huduma yako. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ikiwa wewe ni mchungaji, unakaribishwa. Maana Mungu ana ujumbe juu yako na juu ya huduma ulionayo. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Wachungaji wote mnakaribishwa. Kufunguliwa na kutoka kwenye vifungo vya adui sasa ni ndani ya jiji la Mwanza. Kamati ya maandalizi ya huduma za mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili. Kwa mara nyingine, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza.
Unajua Bwana ameshuka hapa. Navunja hiyo beria, navunja hiyo vifungo, navunja hiyo vizuizi, nafungua ila tumbo lotasa. Ewe majini, hautamfunga tena, hautazuilia uzao wao tena, hautawanyima furaha tena, hautawasimanga tena. Uzao wako na utangazio unafunguliwa, furaha yako imefunguliwa, amani yako imefunguliwa.
Mkutano huu utaanza tarehe 8 hadi tarehe 11 mwezi wa 9 2022.
Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Mungu akamwambia, utakuwa mtu wa kuwafungua waliofungwa. Ndiyo, ni siku 4 za Mungu kufungua watu katika jiji la Mwanza na viunga vyake. Mawasiliano ni 0766960220. Watu wote mnakaribishwa.